Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Habari za asubuhi.
Salama kiongozi wangu.
Safi, kwa jina nikutambue kama nani?
Mohamed Makawila.
Mohamed Makawila, shabiki kindakindaki wa Young Africa.
Yes.
Jana wenyeji wameshinda kwa bao 1-0 dhidi ya Vipers. Mchezo kwa ulivyotazama ulikuwa unaonaje tathmini yako?
Simba Sports unamaanisha?
Yes.
Mchezo nimeuangalia. Yani kusema kwenye picha ukuwa na mvuto sana, ila naweza kusema kwa bahati tu imepatikana matokeo mazuri kwa Simba, hilo ni jambo zuri kwao. Wanamtaja pointi 3 sasa, wanaweza wakaanza kufikiria habari nyingine, maanake kutokuwa na pointi kidogo inakuwa ni ngumu. Sasa wana pointi 3, wanaweza wakaanza kufikiria habari nyingine, wajipange, mechi bado zipo. Kishabiki nataka wafungwe, lakini kisports nataka wapate matokeo ili tuendelee kuwa wote kwenye mashindano.
Anasema gari limewaka. Tumeona jana baada ya kupata ushindi mashabiki wa Simba tunaweza kusema wamerejesha ile hamasa, wamekuwa na hamasa ya kuendelea kuishangilia timu yao. Wanasema gari ndo limewaka na Simba ndo imeanza, japokuwa ilikuwa michezo ya mwanzo inafungwa, sasa hivi ndo wameanza kucheza klabu bingwa. Kwa mechi ya jana unadhani ndio kweli wameanza kucheza klabu bingwa kwamba hatopoteza mechi zinazofuata?
Kwa klasi niliyoiona ya Champions League, Simba nataka wajipange sana, maana bahati nzuri mimi ni mwangaliaji wa mechi nyingi. Unajua kuna mashabiki wao wanaangalia tu akicheza Yanga shirikisho, akicheza Simba klabu bingwa amemaliza, lakini mimi bahati nzuri naangalia mechi nyingi, naangalia kasi za wenzetu, naangalia watu ambao unatakiwa uwafunge ndio usonge mbele baadaye, manake baada hapa kutakuwa na mitoano mbele huko. Si kwa kweli sioni kama kuna timu ya Tanzania inaweza ikafanya vizuri labda kufikia kwenye semi final au kuchukua ubingwa kwa jinsi tunavyocheza. Bado nataka tujipange sana.
Watu wako kasi sana.
Sana, soka la hali ya juu sana limechezwa. Kwa mfano kama mtu alipata bahati jana ya kuangalia mechi ya Mamelodi Sundowns na Al Ahly, anaweza kupata picha ya Champions League kabisa. Yani mpira unachezwa, unaweza kusema labda tuko Europe vile. Ni soka ambalo linavutia, kasi, ufundi, technical bench naona inafanya kazi vizuri, zinafanywa sabu za uhakika, na kweli ikifanywa sabu unaona kuna mabadiliko, mchezo unabadilika. Wametuzidi sana wenzetu.
Kwa hata tukiongelea ile mechi ambayo Simba alicheza dhidi ya Raja Casablanca, unaona kabisa uwezo ulikuwa wa timu, quality zilikuwa tofauti zinacheza.
Of course pale na ndio kipimo kama kile unapokutana na mtu kama Raja Casablanca ambaye ukimtoa Raja ukimtia katika hawa wamba Champions League ambao jana alikuwa anacheza, bado unaona Raja ni timu ya kawaida, lakini kwa kwetu sisi huku unaona Raja na kasi ya juu sana, kwa sababu timu zetu bado ziko chini. Kwa hiyo Raja lazima ataonekana na kasi ya juu sana, lakini ukimchukua Raja ukimcompare kwenye Champions League bado umuoni kama ana kasi ya kubeba. Bado kuna wamba kule, sio mchezo, mpira unapigwa. Watu wanatakiwa waangalie mechi, wasiangalie tu akicheza Yanga na Bamako au akicheza Yanga sio na nani. Wanatakiwa waangalie mechi zile zingine ili upate kujifunza kwamba soka la Afrika lipo katika kasi gani sasa. Hata ukija hapo kama ungeangalia timu yako, unaweza kwa mfano mimi kama Yanga naweza kusema Yanga wakifika robo finali ni jambo zuri. Wakitolewa hapo au wakiendelea mbele, hiyo ni extra tu. Yani kwa jinsi Yanga ilivyo na uwekezaji wetu na nini, unaona kuvuka hapa makundi ni jambo kubwa sana.
Kwa hiyo tukiongelea mchezo wa Simba wataporudi na Raja Casablanca, wao tegemei kuona kwamba wanavuna alama tatu, ambapo wao wanaamini kwamba kuna zile alama tatu ambazo watazipata dhidi ya Vipers, watapata dhidi ya Horoya, watamaliza na Raja Casablanca kwao.
Hiyo labda kadari za Mungu kwa kweli. Yaani kwa soka ambalo anacheza wale Raja, nimeangalia jana na Horoya, ule mpira sio kasi yetu. Kwa Simba mimi nafikiri hata hesabu zao wenyewe hazipo kwa Raja. Hesabu za Simba zipo, wageuke na yule amfunge, wageuke na yule Horoya amfunge, sio jambo rahisi. Unajua soka sio kwenye ulimi, soka kwenye pitch. Huwezi kusema tu mtu tunamfunga kwa sababu hizi mechi kila mtu anacheza kwa hesabu zake. Sasa hizi Horoya hesabu zake sio zile tena za Simba za mechi ya kwanza. Hata jana kama uliambada bahati ya kuangalia mechi ya Horoya jana na Raja, unapata jibu. Pressure waliohimili wale Horoya dakika 35 mpaka anakuja kufungwa goli dakika 37. Kwa timu zetu hizo hatuwezi, tunaangalia mpira hatuwezi sisi. Sisi bado.
Kwa Horoya wale ambao walikuwa wanacheza na Simba, Simba kamiliki mpira, Tunataka kusema sio Horoya ambao wanaifikiria ikirudi hapo.
Kabisa. Ni kama kuna mwana Simba yote au mshabiki yote wa mpira ameangalia mpira wa jana, nilishangaa mpaka kwa mtu nilikuwa namuuliza, ni wale waliocheza na Simba imekuwaje? Manake wako compete kwenye kuziwia, kwenye midfield wako vizuri, wanashambulia kwa nyakati, yani wameheshimu mpinzani na wamecheza vizuri. Kwa kasi ya Raja kushinda bao 2 kwa Horoya kwa nyumbani. Kwanza sioni kwenye kundi hili kama kuna mtu atafunga bao chache zaidi ya Horoya pale Raja. Sioni. Nafikiri Horoya ndio anaweza kama timu ambayo imefunga goli chache pale nyumbani kwa Raja Casablanca. Kwa jinsi nilivyoona ile pressure wale Raja, hawa jamani hatari. Wako vizuri.
Mashabiki wa Simba kabla ya mchezo wa jana, nyuma kidogo walikuwa wakipiga kelele sana kuhusu uongozi, lakini pia kuhusu kocha wao. Jana imani imerudi. Kwa upande ulivyotazama mpira, kikosi ambacho amekipanga Robertinho kilikuwa ni sahihi kabisa.
Kwa wachezaji alionao mimi naona ilikuwa sahihi, sababu unajua kwanza rotation imekuwa ndogo sana kwenye kocha ya Simba. Mwalimu anahangaika lazima, yani kwamba hata hakuna wachezaji 9 ambao wao wana ulazima kuanza Simba kwa sasa. Timu lazima iwe na wachezaji wa 8 mpaka 9 ambao wao wanakuwa na ulazima wa kuanza. Labda awe na injury ama awe na kadi au tatizo jingine. Lakini hao wanatakiwa ni wachezaji wenye ulazima wa kuanza kwenye game. Lakini ukiangalia Simba Sports sasa hivi haiwezi kuwa na wachezaji 9 au ulazima wa kuanza. Utapata tu eneo la mabeki huku wawili wale na hawa midfield labda na Chama, lakini ukienda kwa Saido, Sako utakuta yani kunatakiwa changing nyingi. Hata mwalimu jana amejiriski tu na timu aliocheza nayo, tuongee tu kweli. Wale Vipers sio class ya kusema umejipima sasa kusema Simba iko on fire, Simba serious. Yani lazima uongee mpira, kuna muda unakuta 50-50 ya position ya dakika za vipindi vyote viwili ya Simba kwa wale hawa Vipers ni chini. Mpira umechezwa chini sana. Yani shabiki wa Simba kama kaangalia ile mechi, yani tuzungumze tu kweli, bado Simba Sports wanatakiwa wajipange sana, bado timu yao haijaa vizuri. Wamepata tu ushindi jana, kama vile anaweza kumfunga hata hapa Lea au Prison. Yani wale sijaona wale Vipers kama ana kitu cha ajabu cha kusema sasa Simba imerudi sasa iko vizuri. Kwa mimi sijaona. Labda kama kuna shabiki wa Simba kaliona hilo, yuko upande wake, lakini mimi sijaona.
Tukirudi kwenye timu yako leo inakichapa na Real Bamako pale nchini Mali. Ni mechi aina gani? Tukiona Bamako naye anahitaji ushindi huo kwa sababu amepoteza mechi ya nyuma.
Na bahati mbaya pia Bamako nilimuona kwenye mechi moja tu ya TP Mazembe. Nafikiri ndio mechi aliyocheza kwenye.
TP Mazembe.
Nimemwona Bamako kwenye mechi ya Mazembe
Cheza timu na US Monastir, acheza naye
na Monastir, hiyo ndio sijaifuatilia. Na Monastir si ni bado au ushacheza tayari? Sijaifuatilia hiyo mechi ya Mazembe. Lakini Bamako nimeangalia kwenye mechi ya Mazembe, sio timu mbaya. Sio timu mbaya. Nasema sio timu mbaya kwa klasi ya Yanga. Mimi nalia kwenye klasi tu ya timu zetu. Yaani kwenye klasi ya Yanga Bamako sio timu mbaya. Lakini kwenye kasi kama wenzetu wale, yani nimeangalia mechi sasa, yani wametuacha mbali. Hii mechi ni ngumu kwa Yanga. Hakuna mechi nyepesi kwenye shirikisho, hasa makundi na mtu akiwa nyumbani. Lazima inakuwa mechi ngumu. Na Bamako hesabu zao wapate matokeo leo ili awe na pointi 4. Sababu kundi letu sisi ni liko open. Ingekuwa ni wenzetu tungekuwa tunasema tukamkapa toki mtu, lakini sisi hatuna hesabu hizo. Hesabu bado kundi ni gumu. Tunaweza tukakosa matokeo pia kwa Mkapa kwa sababu hii ni football. Twende Bamako kule Guinea tukajipange, tucheze vizuri. Tusicheze kwa mategemeo kwamba kule tucheze mechi chini tutegemee tutashinda kwa Mkapa. Tusiwe na plani hizo. Tuwe na plani ya kuokota pointi pale. Tukipoteza the football, lakini sababu zetu ziwe ni kuokota pointi 3 ama 1. Sana sana mimi nalia na pointi 1 kwa sababu tukipata pointi 1 tukija kupambana kwenye mechi zetu hapa tukafanikiwa kupata ushindi tunakuwa na pointi 10. Kwenye kundi hawezi kufungana pointi 10 timu tatu. Kwa hiyo itakuwa ni uhakika zaidi. Kwa hiyo leo tukapambane, mechi ni ngumu. Wachezaji wajitoe, benchi la ufundi lifanye kazi yake. Sisi mashabiki tulioko huku kazi yetu ni kuomba dua kwa sababu hatuwezi kufikisha sauti kule. Waliokuwa kule Mali kama atakuwepo washangilie kwa kiwango chao, ingawa sitegemei kama wao watakuwa na vibe kuliko wale wa kule. Unajua nature ya soka letu sisi hatujana na uwezo wa kutoa mashabiki hata 300 kwenda kushangilia timu. Kwa hiyo mechi ni ngumu, tusubiri dakika 90 ndio tutazungumza
kuwepo kwa wachezaji ambao raia wa Mali kwenye kikosi cha Yanga, Djigui Diarra lakini pia Mamadou Doumbia, kunaweza kuleta faida yoyote ya kupata matokeo kwa kuwasoma wapinzani?
kishabiki, lakini in the football iko kitu hakiwezekani na hakina impact yoyote. Kishabiki unaweza kuzungumza hivyo kwa wenyeji wao la nini, lakini kwenye pitch mimi sioni kama hiyo ina matter. Labda ingekuwa kuna wachezaji labda watatu wametoka kwenye ile timu wamekuja Yanga, hapo kidogo unaweza kuniambia labda wanajua wachezaji hatari kwenye ile timu kwa sababu hapo wanacheza nao, lakini kwa kutoka tu Mali ya hiyo haina kitu chochote.
Ni mambo ya kishabiki tu, hawezi kusababisha chochote kwenye mpira.
Sasa tukizungumzia uwezo wa golikipa Djigui Diarra, tumeona kwenye mitandao ya kijamii kupitia peji ya Yanga vile ambavyo ukubwa wake kule nyumbani kwao, vile ambavyo wanamkubali. Umeona? Kwa upande wako unadhani kwa Bongo ku appreciate uwezo wa wachezaji wetu kuna kitu cha kujifunza kwa kuona Diarra anavyokubalika kwao?
Kikubwa sana. Kikubwa sana. Sisi tunasema bado hatujajifunza heshima ya kuwaheshimu wacheza mpira. Tunapenda pale wanapofanya vizuri tu, kwa sababu hata ukiangalia leo jinsi mashabiki wa Simba wanavyomzungumza Aishi, mimi huwa nashangaa muda mwingine. Yaani natamani yule Aishi hata angekuwa Yanga, alafu tukaonyesha mchezaji anapofanya vizuri anatakiwa kufanywa kitu gani. Sijaona bado heshima mashabiki wa Simba kwa Aishi kwa sababu amefanya vizuri. Ukiangalia kwa Djigui Diarra hata hapa Yanga Afrika heshima anayopewa, pamoja na kuna makosa anafanya, lakini kibinadamu yule ni mtu ambaye ni kama tulivyo mimi na wewe. Kuna siku unaamka unaweza ukamhoji mtu alafu ukaenda kuangalia clip ukashangaa ukasema ni mimi kweli huyu ni binadamu. Kwa hiyo hawezi kuperform tu kila siku. Kwa hiyo tujifunze, tunaacha kujifunza. Wenzetu wanampa nafasi. Kwanza ni mchezaji ametoka kijana, wamemkuza mpaka amekuwa sasa kwenye sini ya timu, amekuwa kapteni kwenye timu ya vijana, wanampenda, wanamheshimu. Amekuja Yanga Afrika, anawakilisha vizuri. Ukienda kwenye taifa lake wanamuimba, wanamheshimu, ingawa sio kipa namba moja, lakini wanamheshimu, wanategemea kwamba baadaye anaweza kuja kufanya vitu vikubwa kwenye timu yao. Kwa hiyo tunaacha kujifunza kwa wachezaji wetu. Kuna wachezaji wamefanya vizuri hapa kama kina John Bocco na mifano mingi, wamewazidi hata wageni waliokuja hapa ambao wanachukua fedha nyingi, na watu wa nyumbani wamejituma, wamepambana. Mimi ni mwana Yanga, lakini ukiniuliza jambo la kimpira kwa Tanzania tulipaswa kuwaheshimu Aishi, John Bocco, wachezaji wengi kama kina Cannavaro, na hapo watu wengi ambao wamepambania sana taifa, wamepambania timu zao, na taifa letu unalijua iko chini, kwa nafasi yao wamepambana, hawezi kututoa wakatufusha AFCON tukabeba. Kwa hiyo hata hivyo kwa uchache wao na timu yenyewe jinsi ilivyo, timu taifa unaiona na vile vyetu tunaviona, kwa hiyo wamejitahidi sana. Kwa sababu ukimchukua Aishi angekuwa kama Mamelodi ameshachukua ubingwa Afrika, angekuwa Ali angechukua ubingwa Afrika, lakini kwa Simba hata angekuwa na uwezo mara mbili ya pale, hawezi kwenda kuchukua klabu bingwa Afrika kwa uwezo wake yeye. Tunahitaji timu nzima iwe vizuri. Kwa hiyo kwa yeye binafsi nafikiri tunacho kujifunza hasa kwa mashabiki wa Simba. Sisi wa Yanga tunabidi wao tutangulie wao, sisi tufuate. Hatuwezi kuanza kusifu sisi wakati wenyewe wamelala. Kwa hiyo sisi tunaacha wao na timu yao, wa mashabiki wenyewe wanajua cha kufanya.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.